Kusema nasi kupitia 22422. Kwa sasa tukiendelea na taarifa zetu ni kwamba makasha matano yaliokuwa yametumika katika ulanguzi wa madini aina ya shaba yamezuiliwa katika kituo cha polisi cha Port mjini Mombasa. Shehena hiyo ilinaswa katika bandari ya Mombasa ikiwa katika harakati za kusafirishwa huko Uchina. Mwanahabari wetu Francis Mtalaki anatuarifu mengi.
Katika kituo cha Port mjini Mombasa, makasha haya yamekuwa hapa kwa wiki mbili sasa baada ya kunasa yakiwa tayari yamepakiwa katika mojawapo ya meli ili kusafirishwa hadi Uchina. Wakati huo, kampuni iliyokuwa inasafirisha shehena hii ilidai ni madini aina ya manganese, ila baada ya kufunguliwa mbele ya umati na taasisi zilizokuwepo, tani 25 kwa kila kontena zilitambuliwa kuwa madini aina ya shaba.
Manganese is low value compared to copper, and probably the owner doesn't have the requisite document for exporting copper. So he uses the document for exporting manganese to export copper, which is a high value mineral. And copper being a strategic mineral, the only entity to export copper is National Mining Corporation.
Karue anadai kuwa wamiliki wa shehena hii walidai kuwa madini hayo yalitoka kaunti ya Kilifi, ila makachero wamebaini kuwa tani hizi 125 zilitoka jijini Nairobi na kusafirishwa kwa lori hadi Mombasa, na sasa wanawasaka wahusika ili mkono wa sheria uwakabili.
With their declaration that they are exporting manganese, they have already declared that, stated that they were coming from Kilifi. Now that we have found out that it is not manganese, it is copper, investigations now are going to go further and find out where they were mined. I have seen that copper ore has been ground into powder and some pellets, and some other investigation is going to be carried out. Some assay are going to be carried out to find out the percentage content of copper.
Maafisa wa serikali wanadai kampuni hiyo ilikuwa inakwepa ushuru na wote waliohusika sharti watiwe mbaroni. Hakuna aliyekamatwa kufuatia kunaswa kwa shehena hiyo, huku uchunguzi zaidi ukiendelea. Francis Mtalaki, Ringa Citizen, Mombasa.
Naam, tunarejea na taarifa zaidi, halafu moja kwa moja tutakuwa tunaingia ndani ya mada yetu. Usiende mbali.